Na mwachane na Ruto, mwache mimi nikae na Ruto. Ati mnaniconvince hapa ati twende turekebishe, na bado mna recycle, mnaendelea. Sasa kuna difference gani ya Kalonzo na nani na Musalia? Alafu mnataka kutoa Musalia mreplace na Kalonzo. Who is a fooling who and who is a fool? Bwana, mwachane na watu bwana. Tena utalaumu tu na utalaumu na utalaumu. Sasa mambo iko hivi. Hamjambo wanabunge? Hamjambo? Ah, mumesalimika? Sawa, let me continue. Mr. Speaker, maliza hiyo maneno hii, watu wanangoja mimi. Iko hivi. Unajua referee alikuwa Chebukati. Na because alikuwa Chebukati, hii watu wengine, unajua baada ya mechi ikiisha, lazima mtu atafute pahali pa kulaumu. Na kwa maana yeye alikataa kujikakamua na kuchenga ingize mpira ihesabiwe bao, anaanza kulaumu. Bwana refari amekufa, mwache tu refari akufe na azikwe tu vizuri, mwache tu story mingi za huko na kule. Mr. Speaker, nikirudi kwa mambo ya ambayo inaongelewa hapa ya foreign policies. Mr. Speaker, unajua watu wengi hapa, tuambiane ukweli, wengi labda mko mnatembea Nairobi ama wengi by then communication ilikuwa ndogo. Unajua redio kubwa ile ilikuanga kidogo kidogo kwa jirani huko ushago, aka kadogo kasoni ndio kamekuja sujusuzi, alafu hizi simu tena zikareplace, lakini hapa awali kulikuwa na communication kidogo sana. Mr. Speaker, mimi nakumbuka when I was in class 6 2004, Mr. Speaker, niliona Mwai Kibaki akichukua wa rebels ambao walikuwa wanasumbua Al Bashir, akakaa nao pale Intercontinental, akiwemo marehemu Dr. John de Mabior Garang akikuwa na Salva Kiir. Salva Kiir alikuwa deputy wa Garang, wakakaa pale wakaongea, akawabembeleza, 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 mwishowe wakaenda sasa, akachukua Al-Bashir, wakaenda Nyayo Stadium pale, wakaita Wasudanisi wote ambao wamekaa hapa Kenya walikuwa refugees, wakaenda pale wakazungumzishwa pamoja, wakapiga handshake, tukapatikana na nini na amani Sudan. Mr. Speaker, tena nakumbuka 2005 when I was in class 7 pale Kasarani Primary. Mr. Speaker, order, protect me. Nakumbuka vizuri Mr. Speaker, pale Kasarani Stadium Mr. Speaker, watu wa nini, kulikuwa na rebels yenye ilikuwa inapigana kule Somalia. Kuna kikundi yenye Kibaki aliita akawazungumzisha pale Indo Arena, wakapigana wenyewe viti, viti zilicheza pale, wakapigana viti. Mwishowe tena Kibaki baada ya kuwazungumzisha akaenda akaita ile kikundi ingine, wakakaa pale Kasarani Stadium wakasikizana. Leo hii tuko na amani wapi? Somalia. Mr. Speaker, nakumbuka 2023 20, not 2023, 2022 hapa DRC Congo, Uhuru Muigai Kenyatta aliita rebels pale nini Safari Park Hotel, akawakalisha akawazungumzisha, baadaye wakabebana, akaenda Arusha, akaita president wa nini Joseph Kabila, wakasikizana pale. Baada ya kusikizana, amani ikapatikana DRC Congo, tena ndiye imeerupt sahi. Mr. Speaker, again I remember, unajua watu leo tutaambiana ukweli, tuache kulaumiana Ruto kila wakati. Ati Ruto sasa hivi venye anajaribu venye anaweza mambo yatengenezeke kule Sudan, ati kwa maana wewe uko na chuki zako za Ruto, ati sijui kwenyu hajafanya hii na hii, sasa ndio nataka kucha, kila kitu chenye unaona kwa Ruto ni mbaya, hii ni mbaya, ameongeza hii, amerudisha hii, ameleta hii, amefanya hii, ai! Kila kitu Ruto, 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 Ruto. Hata ukikula mikumo yako huko anza kunyamba ati tumbo na kuuma, Ruto hajaleta madawa kwa hospitali. Mambo mengi sana. Mr. Speaker, I remember wakati wa Moi, hii Uganda ilikuwa na msukosuko mingi, hata president alikuwa anakaa. Unajua kuna nchi ziko na historia ingine, muombe hii Kenya yenyu ni mzuri. President alikuwa anakaa wiki moja anang'olewa, mwingine hata siku moja. History iko hapa Uganda, go back to history. Lakini Moi alichukua watu akawakalisha pale Intercontinental, akaongelesha, baadaye akaenda akachukua wale walikuwa kwa msitu akawaleta hapa.
Wakasikizana, baadaye wakarudi huko, akaambia Museveni, sasa hata kama ni vita, hizo vita sasa msuluhishe. Within 1981 kufika 1986 Kenya, Uganda ilikuwa sasa it is a no go zone. Kuingia 1986 imebaki miezi 3. Ai, Moi akasema hii imezidi sasa. Akaita huyu nani, huyu jamaa mwenye Museveni akawakalisha pamoja na wenzake, wakaenda first time election ya Uganda. Baada ya election hiyo akasema sasa tutakuwa na relief ya 10 years, ndio sasa Uganda ifanye nini? Multi-party election. Uganda leo hii imefanya nini? Imetulia. Mr. Speaker, I go back to Burundi. Mambo ni mengi hapa. Unajua watu tuambiana hapa ukweli, tuache propaganda, Mr. Speaker. In the meantime kwa ajili ya time, unajua hapa tukianza kuambiana ukweli wataki, wanataka propaganda. Na ukitoka hapo ukirudi kwa nyumba yako, bibi yako hajanunua omena, amenunua sukuma, unaanza kulaumu Ruto. Na uliwacha hapo shilingi 100 akanunua sukuma ya mbao badala anunue omena ya 50 na nyanya. Mr. Speaker, mimi nikikaa na William Samuel Ruto ninajua umuhimu wake. Sudani ikikosa nini amani, sisi tutakuwa kwa shida. Mr. Speaker, tuko na burden pale Kakuma. Kuna watu watembei Kenya hii wanakaa tu hapa. Tembea Kakuma na Dadaab ndio uone kwamba sisi tuko na burden kubwa. Pale Kakuma unakuta tenti kubwa kutoka hapa unaenda mpaka kule sijui Kajiado, ni tenti ya watu tupu wameketi in the name of nini? Refugees. So kwa hivyo unakuta kwamba tuko na burden kubwa kama sisi na hizo vitu hapa tuko na refugee kutoka Burundi hawajairudi, ile Rwanda genocide hawajairudi, Uganda wengine ndio wamemalizika kwenda, Somalia bado hawajairudi, tusena Sudani hii haijawahi rudi, Sudani yenyewe ndio hiyo tena imeanza sarakasi, Ethiopia imekuwa na shida pia, wakaapa hawajairudi. Sasa sisi kutafika wakati sasa nchi yetu itakuwa ni ya kusaidiana tu, resources zenye tuko nazo za kugawanyisha katikati, ndio utaona tutakuwa na burden kubwa. Na Ruto ameona kwamba kabla ufo bomoke, jaribu kufanya nini? Kutengeneza. Na hiyo ndio kitu anajaribu kufanya nini? Kutekeleza. Wewe uko hapa na makasiriko yako, umeenda pale sijui ukaona nini. Sasa hiyo vitu yote unaleta hapa Jeevanjee kuanza kukohoa na kusema Ruto, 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 Ruto. Siiteka hata baba yako pia, umeita baba yako mara ngapi? Siita hata baba yako pia. Wewe kila siku tu ni kuita Ruto, kuita Ruto. Huyo Wangoliabi na huyo Njoroge na huyo Lemitito wako na huyo Nzioki mwenye amefanya vituko mingi huko kwenyu huwezi kumtaja. Na ni baba yako kwa boma. Na unajua hata baba yako amekorofishana na chifu sana kwa mambo ya shamba huko ushago, lakini huwezi kumtaja, unatajanga tu Ruto kila wakati. Mr. Speaker, nikianza kuprotect Ruto watakingi kabisa. Hawataki kuprotect Ruto. They don't want to protect Ruto. Ruto will protect you. Mimi nita protect Ruto. Wachana na Ruto. Wachana na Ruto. Wachana na Ruto. Ashindwe. Wachana na Ruto nyinyi.
Sawa sawa, Isa.
Mr. Speaker, let me conclude within 1 minute. Mr. Speaker, let me conclude within 1 minute. Mimi nikimalizia Mr. Speaker, mimi ningependa kuomba wanabunge, as long as nyinyi you don't have your political vehicle, ati mtatafuta resolution tena kwa wale wale watu, bwana, mwachane na Ruto, mwache mimi nikae na Ruto. Ati mnaniconvince hapa ati twende turekebishe, na bado mna recycle, mnaendelea. Sasa kuna difference gani ya Kalonzo na nani na Musalia? Alafu mnataka kutoa Musalia mreplace na Kalonzo. Who is a fooling who and who is a fool?
Thank you, Isa.
Bwana, mwachane na watu bwana.
Thank you, Isa.